Yako baadhi ya maeneo ambayo tulikwenda, hata miradi ya maendeleo tulipokuwa tunataka tufanye, wako baadhi ya watu walikataa. Lakini sisi kama viongozi, niliendelea kuwatia moyo madiwani wangu, kuwatia moyo viongozi wangu wa chama na kuwaambia kwamba hapa kinachokosekana ni lugha nzuri ya kuelewesha wenzetu. Lakini haiwezekani ikawa kuna sehemu mnataka kujenga shule alafu wananchi wanakataa shule isijengwe. Lakini maana yake ni kwamba kuna jambo hatujalifikisha vizuri. Msingi wa maendeleo, ndugu zangu, kwanza ni watu kupatana na kuzungumza lugha inayofanana. Na mkifikia sehemu mkazungumza lugha inayofanana, maana yake ni kwamba mna uhakika maendeleo yatakwenda vizuri. Tumejifunza hilo kutoka kwa waliotutangulia, lakini pia tumejifunza hilo kutoka kwa wazee wetu ambao siku zote wanatufundisha kwamba kiongozi mzuri ni yule ambaye yuko tayari kusikiliza, sio kiongozi mzuri yule ambaye atawaburuza wenzake. CCM oye! Tumefanya hivyo katika miaka mitano iliyopita, miaka ambayo tumeshuhudia mafanikio makubwa sana, lakini mafanikio ambayo chachu yake inasukumwa na mashirikiano baina yetu sisi kwa pamoja. Nataka nikuhakikishieni mafanikio yale yaliyotokea miaka mitano kwa njia ambazo zinasababisha mafanikio yapatikana, tutaendelea kufanya katika miaka mitano inayokuja, ili mafanikio makubwa zaidi yaweze kupatikana ndani ya Chalinze yetu, lakini pia yaweze kupatikana ndani ya Tanzania yetu.
Najua uchaguzi ni uchaguzi na uchaguzi huleta makovu. Kwa hiyo nijaribu kadri ya uwezo wangu na viongozi wenzangu kupita katika baadhi ya kata ili kuweza kurudisha umoja na undugu na ushirikiano. Na ninashukuru ziara ile imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tumewaona baadhi ya wenzetu wakishiriki na wale ambao waliteuliwa na chama kugombea nafasi za udiwani. Kwa hiyo niwaombe tena wanachalinze, na hasa nafasi za udiwani, tuwe kitu kimoja. Uchaguzi umeshaisha. Aliyepangwa na Mungu ndiyo aliyeteuliwa na chama. Kwa hiyo tupambane, tumtafutie kula za kishindo.